Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala rasulihi almustafa Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Watukufu wa Islam, wapenzi wafuatiliaji wa channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV, walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu la akhlaqi, na leo tutakuwa tunazungumzia juu ya dua ya kumwombea mgonjwa, dua ya kumwombea mgonjwa apone. Na hayo atatuambia mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallama. Hadithi tulionayo hapa, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, hadithi ni kutoka kwa Ibn Abbas wawiradhi Mwenyezi Mungu wawili hao, qala, kasema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ishuke juu yake, man aada maridan, mtu atakayekwenda kumuona mgonjwa. Kwa lugha ya kwetu shamba tunasema mtu atakayekwenda kumdaukia mgonjwa. Man aada maridan, mtu atakayekwenda kumuona mgonjwa, yani kumtembelea mgonjwa ili kuweza kujua hali yake. Lam yahdhur ajaluhu, ambaye haujafika muda wake wa kuondoka duniani. Lam yahdhur ajaluhu, ambaye haujafika muda wake wa kuondoka duniani. Faqala indahu, na akasema mbele ya yule mgonjwa. Faqala indahu, na akasema mbele ya yule mgonjwa, sawa akiwa amekaa kitako, hata kama akiwa amesimama. Saba mirarin, mara saba. Saba mirarin, mara saba. Mirari ni sawasawa na marati, eh? Saba mirarin, mara saba. Akasema yule mwenye kwenda kumuona mgonjwa, akasema kumwambia yule mgonjwa kwa kumwombea dua hii, as'alullaha alazima rabbal arshi alazimi an yashfiyaka. As'alullaha alazima rabbal arshi alazimi an yashfiyaka. Kama ni mwanamke atasema an yashfiyaki, kama wako mchanganyiko atasema an yashfiyakum. Ikiwa hospitalini wako mchanganyiko wa Waislamu na makafiri atasema hivi hivi an yashfiyakum, lakini kwa kuwakusudia wale Waislamu, kwa sababu kafiri kufa hakuna hasara kwetu. Tumefahamiana eh? Ingawa na wao huchangamkia wale makafiri hospitali kuinua mikono. Tumefahamiana eh? Huinua mikono tena bila kuchelewa. Hata Waislamu wenyewe wanachelewa, wakiamini dua ya Waislamu hii inakubalika. Tumefahamiana eh? Illa afahu Allahu, isipokuwa humponyeshe Mwenyezi Mungu min dhalika almaradhi, kutokana na maradhi yale. Hivyo atakavyopona mgonjwa, basi ndivyo ambavyo Mungu amekusudia kumponyesha kupitia ile dua. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapokwenda kuwaona wagonjwa kuwaombea dua, sio kwenda kumwangalia ukarudi ukasema keshakonda hivyo, sijui hivi itakuwa karogwa yule kwa anavyoumwa, itakuwa si Mungu mtupu, kuna mkono wa mtu. Maana watu wengi hilo ndilo wanalolijua. Usiende kumwangalia mgonjwa kama unaiangalia samaki aliye ghali, unamtaka lakini hata bei huulizi, kwa sababu unajua hanunuliki. Tunafahamiana vizuri. Watu wengi hawajui kwenda kuwaona wagonjwa ipasavyo, hasa kwa sababu ushakwenda kumuona umepata kheri kubwa kwa siku ile, tena kubwa. Kama umeenda asubuhi, malaika 70,000 watakutakia rehema hadi jioni. Umeenda jioni, malaika 70,000 watakutakia rehema wewe na msamaha kwa Mola wako mpaka asubuhi. Ni kheri kubwa. Muda ule unakwenda, basi malaika ananadi kwamba mwendo wako umekuwa ni mzuri na wewe mwenyewe umekuwa ni mzuri, watabawata fil jannati manzila, na umeshajiandalia makazi mazuri peponi. Kwa maana kwenda kumuona mgonjwa kuna sababu ya kupata pepo mtu. Lakini yote kwa yote, muhimu jingine, usisahau kumwombea dua. Mwambie asalullah alazima, ninamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu, Rabbal arshi alazimi, Bwana wa arshi tukufu, an yashfiaka, akuponyeshe wewe. Au kama mwanamke na ni mmoja tu, namwambia an yashfiaki, akuponyeshe wewe. Kama wako wawili au wengi, moja kwa moja unasema an yashfiakum, wakiwa wanaume watupu, ikiwa wanawake watupu, kwa sababu pale hapakosi kikawaida, kama ni hospitalini, kama ni nyumbani, kuwepo watu wengine. Tumefahamiana eh? Asalullah alazima, ninamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu, Rabbal arshi alazimi, Bwana wa arshi tukufu, an yashfiaka, akuponyeshe wewe. Na mwelekeo wa kuomba dua ndio ule ule unaojulikana. Unaanza kwa kumshukuru Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin. Unamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, angalau kwa kusema wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Unainua mikono kwa unyenyekevu ukiwa na imani Mungu ataikubali dua hii. Usiombe ukiwa una wasiwasi. Unasema sallallahu alazima rabbal arshil azimi an yashfiyaka. Unalikariri neno hili mara saba. Basi ikiwa huyu mgonjwa muda wake wa kufariki haujafika, basi Mungu atamponyesha huyu. Na unaweza ukaja ukastaajabu kama hukutegemea hivi, lakini Mungu ukamponyesha. Hiyo ni hadithi ambayo kaipokea Abu Daudu. Mefahamiana hapo eh? Anasema Mtume, man aada maridhan, mtu atakayekwenda kumuona mgonjwa, yani kumtembelea, ima kumdaukia kwa lugha yetu ya shamba, lam yahdhur ajaluhu, ambaye muda wake wa kufa haujafika. Faqala indahu, na akasema mbele ya yule mgonjwa, saba mirarin, mara saba, asalullah alazima rabbal arshil azimi an yashfiyaka illa afahu Allahu, isipokuwa humponyeshe Mwenyezi Mungu min dhalika almaradhi, kwa maradhi yale. Kama kwamba kiundani ukienda kumwona mgonjwa na usimwombee dua hii au mfano wa hii, kama kwamba umefanya dhulma, kama kwamba hujakamilisha haki yako kama ni Muislamu. Rawahu Abu Daudu, amepokea hadithi hiyo Imamu Abu Daudu. Hadithi ya mwisho juu ya hilo kwamba kumwombea mgonjwa, kumwombea dua mgonjwa apone, ni huyu hapa Mama Aisha radhiyallahu anha, anasema kwamba kana Rasulullahi, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, idha ata maridhan, anapokwenda kumwona mgonjwa, au utiya bihi, au anapoletewa yule mgonjwa. Mara nyingine Mtume alikuwa anapelekewa mgonjwa kumwombea kule kule, mgonjwa jauli anayejiwezaweza eh? Tumefahamiana. Anasema Mama Aisha, kana Rasulullahi, alikuwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, idha ata maridhan, wakati anapomwendea mgonjwa kwenda kumuona, au utia bihi, au anapoletewa yule mgonjwa ili amuombee dua. Kwa maana inajuzu wewe mgonjwa kwenda kwa mtu akuombee dua, au yule mtu kuja kwako kukuona na kukuombea dua, yote mawili yanakubalika. Kala, alikuwa husema yule Mtume, adhhibil ba'sa rabban nasi ishfi wa anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan. Kwa riwaya nyingine, la yughadiru saqama. Tumefahamiana eh? Alikuwa Mtume husema adhhibil ba'sa, ondosha matatizo, rabban nasi, ewe Mola wa watu, muondoshe ubaya, ishfi, mponyeshe, wa anta shafi, na wewe ni mwenye kuponyesha, la shifaa illa shifauka, hakuna ponyo, yani hakuna upovu isipokuwa ni upovu wako, shifaa la yughadiru sakama, upovu ambao hauachi magonjwa hata yale madogo madogo. Naweza ukaongeza wala alama wala maumivu yoyote. Kwa hiyo utasema adhhibil ba'sa rabban nasi ishfi wa anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru sakama. Au riwaya ziko nyingi, unaweza ukasema Allahumma rabban nasi adhhibil ba'sa washfi Wa anta shafi wala shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru sakama. Ukiongeza wala alama hakuna matatizo. Na kama yule mgonjwa ni mtoto mdogo, basi unaweza ukamkamata mkono wake au hata kichwa chake, ukawa unasema Allahumma rabban nasi adhhibil ba'sa washfi wa anta shafi wala shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru sakama. Au kama ni mke wako au kama ni mtu mwingine, hata kama ni mtu mzima, lakini iwe isije ikawa ni ajinabii wako, eh? Kwa mwanamke ajinabii usimkamate, wala mwanamume ajinabii usimkamate. Lakini kwa mtu mwingine unaweza ukamkamata mwili wake, au kama ni mtoto ukakamata mtoto wako hata nyumbani, si lazima iweko hospitali. Tumefahamiana, eh? Sema hii dua hii au mfano wa hii, adhhibil basa rabban nasi ishfi wa anta shafi wala shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru sakama. Tumefahamiana, eh? Haya ndiyo yanayotakikana tuyaseme wakati tunapokwenda kuwaona wagonjwa, hata kama yuko nyumbani kwako. Kwa hiyo tutaweka hapa ifahamike tu kwamba darsa ya leo hii kwenye somo la akhlaqi tulikuwa tuna dua ya kumwombea mgonjwa apone. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ya mutika rikabi atik rikabana wa rikaba abaina wa ummahatina minan nar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.